Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbad leo amefika katika ofisi za GSM jijini Dar es Salaam kutimiza ahadi yake ya kuziunga mkono timu za Simba na Yanga zinazoshiriki mashindano ya kimataifa. Hii ni baada ya wiki iliyopita kuahidi kutoa shilingi milioni 1 kwa kila goli litakalofungwa kwa timu ya Yanga na Simba zitakazoshiriki mashindano ya ligi ya mabingwa, ambapo Yanga ilishinda mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe Februari 19 mwaka huu. Amekabidhi kitita cha milioni 3 kwa rais wa Yanga kutimiza ahadi yake. Amesema Mtwara inathamini kazi nzuri za Rais Samia Suluhu Hassan kuunga mkono sekta ya michezo kama ishara ya kuunga mkono jitihada hizo.
Sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tumekuwa tukiona jitihada kubwa anazozifanya kwenye sekta mbalimbali. Sekta ya michezo ni sehemu ya jitihada anazozifanya, na sisi kwenye eneo hilo hatukupewa maagizo na yeye, lakini tuliona tunayo kila sababu ya kumuunga mkono kwenye jambo hili kwa kile tunachoweza kama wasaidizi. Na kwa maana hiyo tuliahidi kwa kila goli katika kumuunga mkono tutatoa shilingi milioni 1, na leo tumekuja kukamilisha ahadi yetu ya kutoa shilingi milioni 3 kwa magoli matatu yaliyofungwa. Ahadi ile ilikuwa tumeweka kwa timu zote mbili, lakini bahati nzuri Yanga ndo wameibuka washindi kwenye jambo hilo, na ndio maana leo tuko hapa kuleta ahadi hiyo na tumeshaikabidhi. Mashindano yale yametufariji na tumependa, lakini pia yametutoa kimasomaso kama nchi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuipongeza Young African iendelee kujenga uwezo, kujenga nguvu katika mashindano yajayo ya ndani na ya nje, wafanye vizuri ili heshima ya taifa katika sekta hiyo ya michezo iendelee kuwa juu. Lakini pia niongeze nyongeza ya hapo kwamba Mtwara ni mkoa wa kimkakati, mkoa wenye fursa nyingi ambazo wananchi wakizichangamkia taongeza sio tu uchumi wa mkoa wa Mtwara, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kuna fursa kwenye upande wa utalii, kuna fursa kwenye upande wa kilimo.
Kwa upande wake, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameupongeza uongozi wa mkoa wa Mtwara kwa ubunifu huo na chachu ya ushindani kwa vilabu nchini na kuwataka wadau wengine wa soka kuiga mfano huo.
Lakini leo kwa kipekee kabisa tumempokea mkuu wa mkoa wa Mtwara na amekuja na ujumbe wake kutoka mkoa wa Mtwara, lakini pia ametimiza ahadi ambayo aliahidi ya kutoa shilingi milioni 1 kwenye kila goli litakalofungwa katika mechi zote mbili, ya mechi ya Simba na Wydad Raja Casablanca, sorry, na pia mchezo kati ya Yanga na TP Mazembe, na matokeo yake Young Africans imeweza kushinda kwa jumla magoli 3-1, na hiyo inapelekea kutokana na ahadi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ya kuwa na deni la shilingi milioni 3. Leo asubuhi ya leo ameweza kukabidhi shilingi milioni 3 ambazo aliahidi na tumezipokea. Mimi kama rais wa klabu ya Young Africans nimezipokea kwa niaba ya timu yangu pamoja na wachezaji ambao ndio walengwa wa hamasa hii ambayo ilianza kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kipekee kabisa namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mtwara na jopo lake zima kwa ahadi hii kutimia, lakini pia nawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Mimi kwangu naona ni akili ya ziada imefanyika kwao, ukiachilia mbali majukumu waliokuwa nayo, lakini kuangalia pia jinsi gani wanaweza kupromote mkoa wao wa Mtwara, lakini pia kupromote michezo katika taifa letu.